Full of pride.
Toka, toka, mimi sitaki.
Go away. Go away. I don't want.
Kwa upande wako Mungu anakusamehe kwa sababu ulitafuta kufanya nini?
On your side, God shall forgive because you sought.
Kupatana, si ndio? Ulitafuta fanya nini? Kupatana. Kwa upande wako Mungu atakubariki, mwache yeye ashughulikiwe.
You sought reconciliation. So on your part, God will bless you. Let him be dealt with.
Mtu yote asisamehe lazima ateseke, lazima wewe uteseke kwa sababu umembeba mimi ningekuwa nimeshaenda mbali, lakini fulani kila mahali unabebana naye.
Anyone who do not forgive will suffer. You will suffer because you hold a grudge. Every time you're carrying, everywhere.
Ningekuwa nimeshakuwa mtu mzito sana, lakini fulani.
I would have been a great person, but so and so.
Basi unabaki kila saa, lakini fulani, lakini fulani,
So every time you remain with but so and so
mpaka tutakapokuweka futi 6 chini, unabaki lakini fulani.
until you are buried, you are complaining against somebody.
Ulikuwa uwe milionea,
You are to be a billionaire,
lakini sasa unaona magazeti yameandikwa kwenye suruali yako yameshonwa shonwa na mafundi.
but you see now your clothes are torn up.
Kwa sababu wewe ulikuwa umeshikilia. Mwenzako anaendelea mbele, wewe unashangaa tu mambo yako hayaendi.
Because you are holding somebody. Your things are not going.
Ulikuwa na duka supermarket kubwa,
You had a supermarket,
sasa hivi unauza mikungu miwili ya ndizi.
but now you are selling banana.
Wenzako wanaenda hivyo, unaenda hivyo.
Others are sending, but you are descending.
Ukija kuchunguza,
If you come to investigate, they have hatred.
ana chuki, chuki nyingi zimekaa. Unamwambia ndugu, habari gani bwana?
You tell them, brother, how are you?
Vidonda vya tumbo ndugu yangu, vidonda vya tumbo ndugu yangu, achilia fulani, mimi sitakusamehe.
Ulcers, my brother. Ulcers, my brother. So, I won't forgive them.
Hai bwana, vidonda vya tumbo ubarikiwe navyo.
Okay, be blessed with your ulcers.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unashikilia.
Because you are holding a grudge.
Unajua watu walioko hospitali wengi magonjwa yao yanatokana na kushikilia.
You know, many people who are in hospitals, their diseases originates from the unforgiveness.
Uwe na moyo msafi, usifungue mlango wa mashetani haya, utakuwa ni roho ya kuwa.
Have a clean heart. Don't open the gates to the evil spirits.
Watu wengi majambazi ni kutokana na roho ya chuki.
Many people who are robbers, it is because of the spirit of hatred.
Anaona kwamba dunia imemkataa,
They feel rejected by the world.
kwa hiyo ngoja nipambane na dunia.
So they fight against and they become robbers and murderers.
Anakuwa jambazi, anakuwa muuaji. Geti la sita,
The sixth gate,
uasherati na uzinzi.
adultery and fornication.
Hilo ni geti kubwa kweli kweli,
This is a huge gate.
wala sio mlango.
It is not a door.
Ni geti kubwa kweli, linatesa watu kweli.
It is a gate that persecutes people.
Mithali 6:29,
Proverbs 6:29.
Mithali 6:29
Proverbs
inasema hivi,
6:29 says,
inasema hivi, nisikilize vizuri. Anasema hebu nianze ule mstari wa 26, anasema maana ngoja, maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji.
for by means of a harlot a man is reduced to a crust of bread.
Kipande cha yani kwa sababu hela yote anapeleka kwa malaya, umaskini umemjia ghafla.
Because he takes all the money to the harlot.
Alafu anaendelea, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani.
And an adulteress will prey upon his precious life.
Je, mtu anaweza kuua moto? Je, mtu anaweza kuua moto kifuani pake
Can a man take fire to his bosom and his clothes not be burned?
na nguo zake zisiteketezwe? Je, mtu aweza kukanyaga makaa ya moto
Can one walk on hot coals and his feet not be sure?
na nyayo zake zisiungue? Ndivyo alivyo aingia kwa mke wa jirani yake.
So is he who goes into his neighbor's wife.
Kila mtu amgusaye huyo atakuwa na hatia.
Whoever touches her shall not be innocent.
Lazima utaadhibiwa tu, lazima utaadhibiwa.
You shall be punished.
Roho ya Mungu, roho ya shetani itakuja tu.
The spirit of the devil will come.
Ndio Waswahili mtaani wanasema mke wa mtu sumu.
They say another's wife is poison.
Mke wa mtu nini? Sumu.
Another's wife is poison.
Utakufa tu.
You shall die.
Hiyo ndio uzinzi.
That is adultery.
Kwa wale ambao hawajaoana, wao wanafanya uasherati.
For those who are not married, they fornicate.
Kwa hiyo uzinzi ni tofauti, ni wale ndani ya ndoa.
So fornication is different.
Na wale ambao nje ya ndoa ni nini? Ni waasherati.
Fornication.
Sasa wengi unakuta wamekuta hii vipi? Ah, mimi nimepata ukimwi. Ilikuwa kwaje?
What happened that you're infected with HIV, fornication and adultery?
Uasherati. Uasherati na uzinzi. Roho imeingia ya kumuua sasa.
Now the spirit has entered to kill.
Unaona?
You see?
Hata ndoa inavunjika siku hizi kwa sababu ya uasherati.
And even marriage nowadays are break up because of fornication, adultery.
Kuna wimbo wameimba watu wa dunia.
There is a song.
Nilikuwa siku moja kwenye daladala nikasikia ikiwekwa, nikaanza kusikiza.
I was in the Daladala and I heard this song playing.
Katika ile hali ya kuwa makini, unajua kitu kinachoendelea.
So you're careful and you know what is going around.
Inasema mke wangu vipi bwana?
I said, my wife, how are you?
Mtoto anatoka kwanza Mchina, mtoto wa pili Mwarabu, lakini wote wa Tanzania.
The first child is a Chinese. The second child is an Arab.
Ah, ilikuwaje?
But all of us are Tanzanians.
Mmeshasikia sikia wimbo huo?
Have you heard that song?
Kuna wimbo huko vijana wanaimba, wana masikio ya kusikiliza.
There's a song.
Yaani yeye jamaa akienda safari kirudi Mchina, akienda kirudi Mwarabu.
The man travels, when he comes back, he finds a Chinese boy or an Arab.
Alafu unaambiwa huyu mtoto mjomba wake yule, unamkumbuka?
And say, you know, this is because of the uncle.
Sasa ndio maana wanasema kwamba mtoto anajua ni mama peke yake, kwamba baba yake ni nani,
So the only person who knows the child is the mother.
kwa sababu ya uzinzi ulioko.
Because of adultery.
Sasa inaleta mapepo mengi sana ndani ya nyumba za watu.
So it brings so much evil spirits in people's homes.
Kuna dada mwingine ni rafiki tena wa mke wangu.
There is another lady who is a friend to my wife.
Yeye alikuwa ndio ana ile kuna mashine inaitwa DNA machine.
There is a DNA machine.
Yeye ndio alikuwa mkuu wa hiyo mashine.
She was the main operator of that machine.
Kila wakileta damu, unajua baba akipeleka damu, watoto wote damu yenu ni baba. Wote nyinyi akina mama na nini, damu yenu ni sawa na baba yenu.
You know, your blood resembles your father's blood.
Hamna damu ya mama ndani.
You don't have your mother's blood.
Ni baba.
It is the father's blood.
Kwa hiyo tukitaka kujua kwamba huyu ni mtoto wa huyu, tunaenda kuchukua damu.
So if we want to prove who the children is, we test the blood.
Chukua damu yako na damu ya babako, zikifanana, huyu ndio baba.
We check the DNA. If they resemble, we will know, yes, this is the father. If they don't, then there must be a hooligan who passed by.
Zisipofanana, kuna mwingine amepita hapo katikati. Bwana asifiwe sana. Sasa alikuwa anasema kesi zilikuwa zinafika
Now, she said that they had several cases, about 95 cases, 95% of the cases
95% zilizokuwa zinaenda kwenye hiyo mashine.
that passed through the machine.
Sio mtoto, sio baba.
The child did not belong to the father.
95% ikaanza kuleta taharuki kubwa, ikaleta taharuki kubwa.
95%. So it brought the uneasiness.
Ndio serikali ikasema, kama unataka kwenda kwenye hiyo mashine sasa
And now the government declared that if you want to go for the DNA test,
itoke amri ya mahakama kwanza.
you should have an order from the court.
Pelekaneni kwanza mahakamani.
You should first go to court.
Alafu huko ndio itaamuliwa kwamba ukacheki damu yako au,
Then the court will decide.
maana kila mtoto ataangalia hii baba yangu huyo si. Sasa lakini sisi tunamjua Bwana Yesu anavyosema
Because children will. But the Lord Jesus says that
kwamba sisi tunatakiwa tusiingie kwenye hilo.
we should not be behaving that way.
Roho ya uasherati, roho ya uasherati Biblia inaniambia
The spirit of fornication, the Bible says,
ilimfanya Sulemani roho yake ikaondolewa kwa Bwana ikaenda kwenye miungu mingine.
made Solomon's heart to be shifted from God to other gods.
Roho ya uasherati inamfanya Richard aliyeokoka
The spirit of fornication make even a person who is born again
kwenda kumfuata Asha ambaye hajaokoka.
to go after Asher, who is not born again.
Roho ya uasherati inamfanya Martha aliyeokoka kukubali kuolewa na Juma ambaye hajaokoka.
The spirit of fornication make Martha, who is born again, to agree to be wedded to Juma, who is not a believer.
Sijui kama tumeelewana. Roho ya uasherati.
The spirit of fornication.
Alafu unajua hii roho ya uasherati
And you know the spirit of fornication,
wanaita roho ya mahaba.
the spirit of lust.
Hawa wa dunia anaenda kwa waganga,
They go to the witches.
anamuona dada mzuri ameokoka,
They see a beautiful lady, but who is saved, but they have 100 years eyes,
lakini ana macho mia mia. Sio years, 100 eyes.
100 eyes.
Anakwenda kule kwa mganga, anasema mimi namtaka yule dada.
They go there and they say, I want that lady.
Basi yule dada ananenia, anasema wewe mpe peremende.
They will ask, go and take this sweet to her.
Asante sana, asante sana.
Thank you very much.
Usingefanya hivyo Juma jamani.
Anakula,
They swallow,
anaingiwa na roho ile,
and then the spirit enters.
Anachukuliwa.
She's taken.
Sema, lakini yule dada alikuwa ameokoka.
But this lady was saved.
Unakuta kesho amefunga vile vitu, unaona uso.
You find them with the hijab, you only see the face.
Bwana asifiwe sana.
Pray the Lord.
Roho ya uasherati, kwa sababu ulifungua nini?
The spirit of fornication. Because you opened the door.
Mlango. Usiibe. Mlango wa wizi.
Don't steal.
Usiibe chochote.
Don't steal. Don't steal.
Ninyi watoto wa shule, usiibie.
Anything. Children. Don't steal.
Destiny za watoto zimebadilishwa sababu ya kuibiwa.
The destiny of many children have changed because of stealing.
Mnaibia, msiibie.
Don't steal.
Unapochukua, unapoibia mahesabu ya mwenzako na nini za masomo ya mwenzako,
If you cheat by copying from your neighbor,
hapo ndipo shetani anapoingia,
then it is the way Satan enters and destroy your destiny.
anaharibu destiny yako. Wewe muombe Mungu, fanya unavyofanya wewe,
Ask God, do it your way.
na kama umeiba kitu cha mtu bwana, wewe si umeokoka sasa,
And if you have stolen somebody's property, because you are born again, return it.
rudisha. Sio uokoke afu baki nayo.
You are born again and you stay with it.
Ulimrusha mtu hela
If you took someone's money and you remember, go and return it.
na unamkumbuka, karudishe. Maana mwingine anaokoka lakini akimkopa harudishi,
Because others are born again, but if they borrow money, they never return.
anageuza ile hela ya kwake ni Mungu wake.
It is their money and their God.
Rudisha hela za mwenzako uliyemkopa, kwa sababu anapolia kwamba kanirusha,
Return back the money. Because when they cry, because you have taken their money,
Mungu anaona roho ile, alafu wewe baraka zinasizibwa.
God hears and sees that spirit. And then
Usiibe.
you meet the blessings. Do not steal.
Katika ile mithali tulikuwa tunasoma sana pale mstari wa 30 nasema watu hawamdharau mwivi akiiba ili kujishibisha iwapo aona njaa,
People do not despise a thief if he steals to satisfy himself when he is starving.
lakini akipatikana atalipa mara saba,
Yet when he is found, he must restore seven.
atatoa mali yote ya nyumba yake. Atatoa mali yote ya nyumba yake.
He may have to give up all the substance of his house.
Alafu akaingia tena na mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa,
Whoever commits adultery with the woman lacks understanding.
afanye jambo litakalo kuangamiza nafsi yake,
He who does so destroy his own soul.
atapata jeraha na kuvunjika heshima,
Wounds and dishonor he will get,
wala fedheha yake haitafutika.
and his reproach will not be wiped away.
Shetani atakumaliza kabisa,
Satan will finish you.
atakumaliza
He will finish you.
wewe. Biashara yako itakufa,
Your business will die.
nini, kazi utafukuzwa kazi,
You will be fired.
utaanza kutoka kwenye viatu kwenda kwenye malapa.
You will move from shoes to sandals to slippers.
Ukivaa soksi zinararuka kwa sababu ya makanya atakayokuwekwa.
And torn up socks
Unaona? Hiyo ni nini? Unajiangamiza mwenyewe kuachia huo mlango.
because you are destroying yourself.
Ngoja nimalizie kwa hii, ya mwisho,
Let us finish with this one.
kusema uongo.
Lying.
Usishuhudie,
Don't give a false testimony.
yaani katika dhambi ambayo inatesa watu
One of the sins that persecutes people,
inaitwa dhambi ya ulimi.
the sin of the tongue.
Dhambi ya ulimi inatesa watu sana.
Sin of the tongue.
Ukisikia sijui ametekwa nani bwana alitekwa nyara? Nani?
Who was kidnapped?
Mo, eh? Kila mtu ana hadithi yake.
Everyone will have their own version of story.
Kila mtu ana hadithi yake, na katika hapo 99 ni uongo, moja ni kweli.
And 99% will be lies.
Na watakatifu Mungu
And the saints are there as if they were there.
utadhani alikuwepo wakati anatekwa, anazungumza, atadhani alikuwepo wakati mtu anacheka,
They speak as if they were there when he was being kidnapped.
badala ya kusema mimi sijui, mimi si nini, sijui.
Instead of saying, "I don't know, I don't know."
Umeshawahi kupotea mahali? Umeshawahi kupotea mahali ukaenda kusema sasa hebu ngoja niulize unaenda wapi?
Have you ever got lost somewhere? And you say, "Let me ask.
Atakuja jamaa atasema, bwana, samahani, kwenda kwa fulani ni wapi?
I want to go to a certain person, where the way?"
Anasema yule mlai, nyosha tu hapa, Kumbe Mlai yuko kuchini.
Say, "Ah, Mlai, Just go straight. But Mlai is on the other way.
Eh? Uongo tu.
Just lie.
Waweza kusema sasa kwa kweli Mlai simfahamu.
Instead of saying, "I don't even know Mlai,"
Ataonekana sio pale mtaani.
because it will appear as if he's not a resident of that street.
Umeelewa? Mtu hujui, sema sijui.
If you don't know, say, "I don't know."
Hata mimi mgeni bwana.
I'm also a stranger.
Hata Mlai simfahamu.
I don't even know Mlai.
Wewe humfahamu, ni chifu hapa mahali.
You don't know he's a chief of this locality.
Ni chifu hapa. Sifahamu, mimi mgeni.
You say, "No, no, I'm not a stranger.
Sijui kama tumeelewana mpaka hapo.
I don't know."
Sema ukweli.
Speak the truth.
Uongo unafungua milango mibaya sana kwa maisha yako.
Lies open dangerous gates to your life.
Hebu kuna watu ambao walikwenda nakumbuka nani katika hospitali sasa hivi kuna matatizo.
There are problems now in the hospitals.
Hakuna manesi wa kutosha.
There are no enough nurses.
Hakuna manesi wa nini? Wa kutosha. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale rural medical aid.
Why?
Nakumbuka rural medical aid. Waliotoka darasa 7 afu wanakuwa ndio wale wasaidizi.
Because the standard 7 graduates who are rural medical aids,
Wanakwenda wanafanya uasherati na uzinzi na wale walikuwa wanafanya na wale maafisa rasilimali watu. That's Kiswahili kinajua.
they used to fornicate with the human resource officers.
Human resources officers. Alafu yeye anawachomolea cheti bandia anawapa.
And then they offer false certificates.
Kwa hiyo wanapanda vyeo, wanajiita manesi.
And now they are upgraded, they become nurses.
Sasa huyu ambaye hakufundishwa unesi amekuwa nesi, sasa amewekwa kitengo cha mama wanaojifungua.
Now the person who's not taught about nursing, now she has become a nurse. And they go to the women giving birth.
Matokeo yake ni nini nadhani? Wamama wengi unakuta mtoto amekufa, alikufa kufaje? Ilikuwaje?
Many children died because this lady did not have expertise.
Kumbe ni watu feki wako pale.
They were fake nurses.
Wamewekwa kwa uongo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya ufeki. Sasa kwa hiyo tusiseme nini? Uongo. Tusiseme.
Let us not lie.
Na watu wengi sana wakienda serikalini hata mahakamani wanasema uongo.
Many people in government, even in courts of law, they speak lies.
Wanasema uongo. Hebu tusome andiko la mwisho 19.
Let us read the last scripture in Proverbs 19.
Mithali 19. Mithali 19, hebu soma kwa mtu aliyesema uongo, matokeo yake ni kwa yanakuwa sio mazuri sana.
The person who lies.
Hebu tusome hapo, anasema
Proverb
mstari wa 5 anasemaje? Shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa, wala asemaye uongo hataokoka.
A false witness will not go unpunished, and he who speaks lies will not escape.
Hataokoka, ataadhibiwa tu.
Will not escape. Will be punished.
Mstari wa 9, shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa, naye asemaye uongo ataangamia.
A false witness will not go unpunished, and he who speaks lies shall perish.
Watu wengi wanaangamia sasa hivi, wameokoka sana ni uongo kwa sababu ya kusema uongo.
Many people who are born again are perishing because of speaking lies.
Kusema uongo.
Speaking lies.
Sema ukweli tu kwamba kweli mimi ndugu yangu nilianguka na yule dada.
Speak the truth. That I fell, God forgive me.
Mungu nisamehe. Sema mimi yule dada hata sura simfahamu.
I don't even know the face.
Sasa dada amekuja amesema, jamani, unajua mimi nina mimba
And the dada comes and says that I'm pregnant from that act.
kutokana na kile kitendo. He?
What?
Itaelewekaje kanisani sasa?
How will it be in the church?
Itakuwaje sasa? Itakuwaje?
How will it be?
Ngoja nikueleze kilichotokea kanisa moja.
Let me tell you what happened in a certain church.
Kwa mchungaji anamsifia kijana mmoja.
The pastor was praising a certain young man.
Huyu kijana ni kijana mzuri, anapiga vizuri ngoma kwenye kwaya,
This young man is a nice guy. He plays drums.
ni mtaratibu sana.
He's organized.
Haleluya. Sisemi mtu hapa.
I'm not saying about somebody because I saw people laughing.
Wana wanacheka mtu pale. Sisemi mtu. Wanataka kumtaja mwenzao. Sasa
Now,
kila tukikutana huyu kijana tukipeana Bwana asifiwe,
whenever we meet and says Bwana asifiwe,
roho yangu ilikuwa ina sita naye sana.
my spirit was hesitant.
Sikuwa namfahamu, sikuwa na ugomvi naye.
I did not know him. I did not have any conflict of interest.
Nikawa shida mpaka nikamwambia Bwana Yesu, usije ukaja unyakuzi nikaachwa.
And I told the Lord,
Mbona mimi huyu Bwana sielewani naye katika roho yangu?
I don't understand this man in my spirit.
Simjui.
I don't know him.
Lakini Sana pale mbele.
But he's praised, well praised.
Sasa siku moja tumekuwa na wenzangu wawili watatu tunaongea.
Now we were two of us, two, three of us talking.
Sasa akasema, hata wewe kumbe nao wanasema hata mimi roho yangu haina amani na yule kijana.
Now he said, even me, I don't, my spirit is not fine with that one.
Ni mwenzetu lakini Sasa tukajua kumbe siko peke yangu.
So I knew, okay, so I'm not alone.
Nikapata nafuu kidogo.
So I got relief
Kumbe sio mimi. Eh? Maana unaogopa usije ukamchukia mtu alafu kaachwa wakati unajua.
because you're afraid maybe you are hating somebody and then you'll be left.
Hapana.
Now, now,
Sasa baadaye dada mmoja tukasikia anataka kuolewa naye.
later on, we had a certain lady who wanted to be married to.
Tukamwambia yule dada, dada kweli umeomba kweli?
And we told that lady, have you seriously prayed?
Mbona sisi hatuna amani na hilo?
We don't have peace with that.
Lakini sasa dada alikuwa umri umekwenda.
But the lady, the age had gone.
Na unajua kule kanisani umri ukienda, wengine wanainuka ambao wanajifanya Roho Mtakatifu, wanakutia moyo, uende ukafanye kitendo hicho, lazima ukaolewe na yule kijana.
And in the church when the age goes, people will arise. They will encourage you. Go you have to get married to that man.
Sasa yule dada akawa kati ya sisi na wale wanaomtia moyo.
So he had to make a decision to follow our advice or other ladies.
Sasa sisi tunaonekana tumemvunja moyo,
For us, we seemed like we were discouraging, but the others were encouraging.
lakini wale wanaonekana wanamtia moyo. Tulimwambia wewe omba, omba, sisi hatujui nini, lakini
We asked her to pray. Pray. We don't know, but this brother,
huyu ndugu na hatukuwa tunamwonea wivu kwa sababu alikuwa wakubwa kuliko sisi.
we were not jealous of them
Sio kwamba mimi ningeweza kumchukua yule dada, alikuwa mkubwa kuliko mimi,
because they were older than us.
lakini
But
tulikuwa tunaona hapana.
we said no.
Lakini sasa dada katika umri, unajua tena kina dada akishafika umri anaona nitaachwa na nini na nini, sije nikawa bibi hapa hapa kanisani.
Now you know the ladies with the age, I will be left. I don't want to be a grandmother in the church.
Sasa kwa hiyo akaenda kuolewa.
So she went and got married.
Nazungumza vitu vingine kwa sababu ya watoto, nazungumza kwa kama nani, kwa mafumbo.
I'm speaking in parables.
Sasa walipokwenda kwenye ndoa yao,
When they went, they entered their marriage.
bendera ilikuwa haipepei.
The flag was not flying.
Bwana asifiwe. Imekuwaje?
What?
Majirani wakaja kumwambia baada ya wiki 2,
So after 2 weeks, the neighbors came.
hivi huko ulipokuwa umeolewa,
The place you are married to,
umeolewa dada wawili,
were two of you married?
una mke mwenza, mke mwenza?
Are two of you married? Do you have a co-wife?
Mbona kila ukiondoka kwenda kazini
Whenever you go to work, there is another lady who comes.
kuna mwingine anakuja? Ni kanisani kwa waliookoka,
It was in the church.
mlango umefunguliwa kwa shetani.
The door was opened.
Ikabidi wazee waingie,
So the elders had to intervene.
wakaenda kusikiliza, wakagundua ni kweli.
They went and listened. They found out that it was true.
Na huyo mke wa pili ni wa mle mle kwenye kwaya,
And the co-wife was a choir member also.
humo humo kwenye kwaya. Hii ni hadithi ya kweli, Mungu shahidi.
This is a true story.
Ilipokuja kufanywa kikao cha baraza sasa,
Now when they had a meeting,
wale wazazi walikuwepo wa yule binti
the parents were there.
ambao alikuwa mwizi,
The parents of the thief, they were parents in the same church,
walikuwa ni washirika mle mle kanisani, wakakiri kwamba sisi tulikwenda kwa baba lao, fahamu baba lao au sangoma, eh?
and they confessed
Wanyanyero wanaita baba lao,
that we went to the witch
yaani sangoma, sisi tunaita waganga kienyeji, wachawi. Tukaenda ili kusudi, kwa sababu huyu kaka,
because this brother,
kumbuka nimesema sisi tulikuwa tuna amani naye,
that we didn't have peace with this brother
amefanya binti yetu akashusha injini mara mbili,
because we made our
akashusha mimba mara mbili,
child to abort twice
alafu asimuoe,
and then did not want to marry and went to marry another.
akaenda kumwoa mwingine. Kwa hiyo tumeenda kwa mganga ili ndoa hii isiendelee.
So we went to the witch doctor so that the marriage won't work out.
Walikiri mbele ya mchungaji na wazee wa kanisa
They confessed before the pastor and the elders
jinsi shetani alivyoingia katika maisha
on On how Satan entered into their life
Kumbe mwenzetu ni mwasherati, anapiga ngoma na huku anafanya uasherati. Sijui kama tunaona.
because of fornication.
Ndio sasa tunajua kwamba ndio maana.
And now we realize that that's why.
Ndio maana Roho Mtakatifu alikuwa hatupi amani na huyo bwana.
That's why the Holy Spirit did not give us peace with this brother.
Sasa tukaanza kujiuliza mbona mchungaji alikuwa anamsifia sana?
But we said, but the pastor was praising him.
Sijui kama tumeelewana.
I don't know if we are understand each other.
Ni muhimu sana.
It is very important.
Alikuwa anaishi uongo.
He was living a lie.
Anaishi maisha yasiyo ya kwake.
He was living a fake life.
Hakutaka kukiri ukweli apate kupona.
He did not want to confess truth and get healed.
Sema kweli upone.
Speak the truth and you get healed.
Sema kweli upone.
Say the truth.
Mwingine anaona hapa nikisema uongo ndio nitakapopona. Utakuwa umenaswa, tena amesema utaangamia.
The Bible says you shall perish.
Maana uongo ni kama mtu anakimbia 100, ile mita 100.
Because lies, it is like running 100 meters race,
Kama yule Usain Bolt.
like Usain Bolt.
Unakuja haraka tu, pap, uongo umetoka. Lakini ukweli unakimbia marathon kilomita 25 taratibu taratibu, alafu unakuja kutokeza pale ambapo hutaki kabisa ukweli useme, ndio ukweli unatokezea
But truth, the truth is a marathon, 25 kilometers, slowly. And then you will emerge. Then the truth will emerge.
na utakuangamiza.
And it will finish.
Sema kweli moyoni mwako upate kupona.
Speak the truth from the heart, it will get healed.
Bwana asifiwe sana.
Pray the Lord.
Nimesema huo ni mlango wa mwisho nitakaozungumza leo.
I said that is the